Acha alama mbili katika Msimu huu uwanja wa nyumbani hapa, shida nini?
Uwanja wake.
Shida tumecheza vibaya. Ukiangalia tulikuwa na nafasi ya kushinda huu mchezo, tumetengeneza nafasi nne first, nafasi tano first half, nafasi moja ndio ambayo ameitumia Real Pass Kibisawala kupata goli, nafasi nne ambazo ametengeneza Selemani Mwalimu ameweza kukosa kupata goli. Manake tumefanya makosa wenyewe ya kupoteza mchezo. Yaani ukituambia kwa nini tumefeli, tumefeli sisi wenyewe. Leo ukiangalia hatujacheza vizuri kabisa, tumecheza kama vile tumeshinda, kumbe hatujashinda. Maanake kama tuna drop pointi kwa timu kama Mtibwa, tutashinda kwa timu gani? Kwa hiyo timu yetu inahitaji maboresho makubwa, maboresho makubwa kuanzia kwenye beki ya ufundi, lakini pia kuanzia kwenye beki center back, lakini pia beki ya kulia, lakini eneo la kiungo, lakini pia washambuliaji bado hawatoshi kwenye klabu yetu. Kwa hiyo tunahitaji timu ambayo itakuja kuwa na winning spirit. Ukiangalia timu yetu utafikiri tulikuwa tunafanya mazoezi hapa, kumbe ni mechi ya ligi kuu. Wachezaji hawajitumi kabisa. Kwa hiyo wachezaji wanatakiwa wajitume kwa kiwango kikubwa ili kupata matokeo. Unaelewa? Hapo ndio tumefeli. Ukiangalia tumecheza chini ya kiwango, ni low performance. Kwa hiyo inauma kitu ambacho tunatamani kupata matokeo lakini tumekosa.
Pengine leo mwalimu, nini ambacho Maema wengi wanahitaji kutoka mapema, pengine kwenye kile ambacho wanakihitaji. Leo Maema alipaswa kutoka mapema kwa
Leo Maema sio kutoka tu, leo Maema anapaswa kuacha Simba. Yaani leo Maema anamaliza mwendo wake. Ni mchezaji ambaye anapaswa kuachwa, atafute mchezaji mwingine daraja kubwa zaidi yake. Lakini mchezaji kama Dube Mutale sijui kwa nini bado anaendelea kubaki Simba. Kama tunahitaji kuchukua bingwa wa CAF Champions League, bingwa wa ligi kuu, wachezaji ambao tunataka tusajili ni karibu ya kina Libasse Gueye na sio Neo Maema. Neo Maema he is very slow, ni mchezaji ambaye yuko slow, hayuko na hayuko sharp, unaelewa vizuri. Ni mchezaji ambaye ukimwangalia hakupi matumaini kwamba ni kiungo namba 10, unaelewa vizuri. Kwa hiyo kimsingi tuna mambo mengi sana ya kurekebisha. Kuna mambo mengi ambayo tutakuwa tufanye kama klabu ili tufanikiwe kuja kwenye ubora wetu.
Kibu Dennis anaingia kutokea sabu, lakini ameshindwa kumaliza dakika, anatoka pia mapema. Pengine Kibu Dennis na yeye hajarudi kwenye ile performance ambayo wengi walikuwa wanaihitaji.
Kibu Dennis bado hana mechi fitness. Ukiniambia lini Kibu Dennis amecheza, sikumbuki ni lini amecheza. Kwa hata leo amecheza vile kwa sababu hana mechi fitness. Kwa hakupaswa kucheza kwa sababu hata AFCON alikoitwa hakupata nafasi ya kucheza. Maana yake ametoka AFCON amekuja Tanzania, mechi kubwa ni hii ya leo. Kwa hiyo usingetarajia akakupa kile ambacho unakitaka kwa sababu hana mechi fitness. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba viongozi wasajili wachezaji ambao wana quality kubwa, wale X factors ambao tunazungumzia Fadlu Davids ndio ambao tunahitaji kwa sasa, na sio wachezaji hawa wa kuzima taa.
Bwana Dokta, inaonekana kila siku akiendelea kushinda mechi. Ubora huo ambao unaonyesha Young Africans Tanzania mnapoendelea kupata matokeo mabovu, unaona kabisa mnakwenda kupoteza kikombe hichi kwa mara nyingine.
Kama tutaendelea hivi, sitahitaji kubadilika, maana yake obvious Yanga atakuwa bingwa. Hii tu bingwa lazima tuambiane kweli. Tumesema klabu yetu inahitaji maboresho makubwa, maboresho ya kiufundi ya wachezaji ili tuweze kufanikiwa. Kama tutaendelea kucheza hivi bila kujituma, maana yake hatuwezi kupata bingwa.
Winning spirit imekufa ndani ya Simba.
Winning spirit hakuna. Ukiona wachezaji wetu hawana morali kabisa, sijui wanaongea nini kuanzia benchi la ufundi au sijui management inawaambia nini wachezaji, lakini hawana mwamko, hawana morali, hawajitumi wachezaji.
Kumkosa Musa Kamara kuna
Inawezekana kwa sababu ndio golikipa pekee ambaye tulikuwa tunamtegemea kwenye first half. Wachezaji hawajitumi, unaona hapa mechi, yaani unacheza kama vile ni mazoezi, sio mechi tena.
Ni ishara gani kuelekea mechi dhidi ya Express?
Ni ishara mbaya, sio ishara nzuri, kwa sababu tunakuwa tunacheza na Esperance de Tunis, timu ambayo ni kubwa ya tatu ya CAF Champions League, timu ambayo iko nyumbani kwake. Je, kwa mchezo huu jinsi ambavyo tumecheza hapa, tunaweza kuvuka? Umeelewa? Kwa hiyo tunahitaji maboresho makubwa sana klabu yetu. Bado hatuna wachezaji wenye quality kubwa ambao wanaweza kutoa matokeo. Leo ukiangalia tumekosa wachezaji aina ya Abraham Morris wawili tu wa kuamua game. Leo Ryan Pass Kibisawala amecheza vizuri, lakini kuna nafasi kama mbili amekosa za wazi. Unaelewa? Kama makini kupata nafasi tungetumia, maana yake tungeweza kupata matokeo. Kwa hiyo viongozi watapaswa kuangalia nini cha kufanya timu yetu kwenye makala.